Habari gani ndugu mtazamaji wa BuhongwaTV, pia ni ukaribisha katika habari zetu za siku ya leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji, naitwa David King International Journalist. Mkurugenzi wa shule ya chekechea ya Ellis Day Care Center iliyopo ndani ya kata ya Buhongwa Nyamagana mkoani Mwanza leo amefanya mahafali ya pili ya kuhitimu kwa wanafunzi yao ambao walikuwa wakisoma katika shule hiyo. Akiongea na BuhongwaTV, mkurugenzi wa shule hiyo Madam Justina Niragire ameweka bayana hali halisi ilivyokuwa. Amemshukuru Mungu kwa kile ambacho amemsaidia kufikisha hatua hii. Vile vile ameshukuru wadau kwa kumuunga mkono katika swala hili la mahafali.
Kwanza kipekee naomba nimshukuru Mungu kwa kukiwezesha kituo hiki cha Ellis Day Care Center kufanya mahafali ya pili. Mahafali ya kwanza yalifanyika mwaka jana 2021, na kwa mafanikio Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki, tumeweza kufanya mahafali ya pili ambapo wanafunzi 11 wameweza kumaliza masomo yao ya awali na sasa wako tayari kwenda kuanza darasa la kwanza. Watoto wetu hapa ni English media, kwa maana ya kwamba lugha ya kufundishia ni ya Kiingereza. Lakini wanapotoka, mzazi anakuwa na maamuzi, anaweza akamuendeleza English media ama akamuendeleza katika shule za kawaida, kwa sababu pia lugha ya Kiswahili wanafundishwa na wanaiweza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba tumeweza kupata mahafali ya pili. Lakini pia naomba nitoe shukurani za dhati kwa watu ambao tumekuwa nao bega kwa bega, akiwemo Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, diwani wa kata ya Buhongwa. Pia tumekuwa sambamba na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Buhongwa, Bwana Sylvester M. Ugeni. Tumekuwa naye sambamba, bila kumsahau mwenyekiti wa mtaa wetu Bwana Method ambaye amekuwa jirani nasi mpaka leo siku ya mahafali. Lakini pia napenda kutoa shukurani kwa Mr. Leopold Lema ambaye daima pamoja na kwamba ni rafiki wa hii familia, lakini amekuwa akitoa mchango mkubwa sana. Pamoja na hayo, tunao walezi na walimu wa watoto hawa pia tunawashukuru kwa sababu kwa namna moja au nyingine wamekuwa ndio sababu kubwa ya kuwafikisha watoto hawa ambao nao wamehitimu leo. Watoto waliohitimu mwaka jana tumepata sifa nyingi huko waliko, wanaendelea vizuri. Walioenda shule za kawaida na walioenda English media, wote wazazi wanatoa mrejesho mzuri, wanapata nafasi kati ya namba 1, wengine namba 4 mpaka 5. Mpaka sasa hivi hakuna mwanafunzi wa kutoka kituo hiki ameweza kushika nafasi zaidi ya 5. Kwa hiyo ina maana walezi hawa pia wana juhudi ya pekee na tunawapongeza. Lakini pia hatujawasahau wazazi ambao pia wanatusaidia, na tunawaambiaga kwamba tendo la kumsaidia mwanafunzi sio la mwalimu tu, ni two way traffic, kwamba mzazi ana upande wake na mwalimu ana upande wao. Ina maana wakizubaa nyumbani, mtoto anapotoka hapa hawezi kuwa na mafanikio mazuri. Kwa ujumla, tunawashukuru wote kwa ushirikiano wao.
Vile vile ametaja mikakati halisi ya mwaka 2023 wa masomo namna gani itakavyokuwa kunako shule hii.
Ratiba ya mwakani, kituo kimejiandaa vizuri. Kituo kimejiandaa kwa majengo ya kutosha, samani za kutosha, walimu mahiri, na tayari watoto ambao wako grade 1 huku chini wamekwisha kuandaliwa vizuri kwa ajili ya mwakani kuweza kupata wahitimu wazuri zaidi. Lakini mpaka sasa Vifaa vyote vya kujifunza na kujifunzia, majengo, samani, vyote viko vizuri. Wazazi wawe na amani kabisa, kwa sababu kituo kimejiandaa kikamilifu. Chakula cha mchana kama kawaida kipo, lakini pia wanakunywa uji mara tatu kwa wiki, uji ambao ni wa lishe. Wanapata uji wa lishe wenye virutubisho vya kutosha. Lakini pia wanapata chai na vitafunio, mchana wanakula, michezo ipo, mchana wanapata muda wa kupumzika. Maana watoto hawa wadogo ni lazima wapate pia na muda wa kupumzika mchana. Kwa hiyo vyumba vya kupumzikia vipo, vina magodoro, vina hali ya hewa nzuri, watoto watapumzika.
Pengine wito wako kwa jamii ama kwa wazazi?
Wito wangu kwa jamii na wazazi, nawaambia kwamba Ellis Day Care Center ni kituo sahihi kabisa kwa hapa Mwanza kuleta watoto wao. Tunawalea kwa maadili safi ya Kitanzania. Tunawalea ili kuweza kupata watoto wenye maadili, vijana watakaokuwa katika maadili mema ya kitaifa, kwa sababu tunajua kwamba hawa tunaowalea ndio viongozi wa baadaye. Sisi wakubwa tunapita na hata umri ulio kati unapita, lakini watoto hawa wadogo kisaikolojia, kimwili, kiakili wanatakiwa kukuzwa katika maadili ambayo sisi wenyewe kama wazazi, kama wenye kituo, tunatengeneza hazina ya taifa kwa siku ambazo zinakuwa mbeleni. Lazima tuanze kuwakuza kwa maadili ambayo wanajua kwamba binadamu, watoto hawa ndio mtaji wa taifa la kesho.